Unaashiria nini?
Blaza, unaashiria kwamba Yanga ni wasafi.
Eh?
Yanga ni wasafi blaza.
Ndio unakuja na mswaki saa 10.
Kaka Yanga ni raha blaza.
Unategemea nini leo kutoka kwa Yanga?
Kaka, ni leo natarajia usafi tu Yanga. Leo tunasafisha, leo ni furaha tu blaza. Blaza nakwambia hivi, Jose amepiga 7. Blaza sisi tunatembea na 9 leo.
Ngapi?
9 blaza leo tunatembea nazo leo.
9, 9 nyingi.
Blaza leo tunatembea na blaza nakwambia leo tunatembea na 9 blaza.
Mwarabu huyo. Si tupo hapa.
Ndio.
Bwana, mimi kwanza nimependa hii nywele yako, ndio maana kila saa nataka itamani kuongea na wewe. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Bwana, hii ni staili ambayo imetoka kwa sababu mimi sijui Kiswahili vizuri. Mimi nimetokea huko Zaire Kongo. Kwa hiyo Kiswahili muda mwingine sijui, kinanichanganya. Ila nagusagusa tu. Ila kwa staili yangu hii lazima naushinda kwa vyovyote vile. Yaani kwa vyovyote, baada ya mechi nitafute mjomba. Hapa nimekuja na ushindi. Nimetoka Kongo, nimepitia Kigoma, nimetokea Tabora mpaka naingia Dar es Salaam. Hii ni kwa sijawahi kukanyaga mji. Kumbe najikuta kumbe Dar es Salaam bwana ni nzuri. Nimeenda Kariakoo nimeona magorofa mengi. Yaani mengi sana. Eh bwana,
Wananchi.
kumbe hii ndio timu ya wananchi. Eh bwana, Dar es Salaam kuzuri. Na leo nashinda.
Wale ambao wanasema Yanga imejaa Wakongo, mbona kama vile unaipa ukweli hii kauli?
Eh bwana, nakwambia hivi, Wakongo wametokea kwetu. Na mimi nimekuja kusapoti wachezaji wangu kama timu ya wananchi, na lazima nishinde kwa vyovyote vile. Yaani huyu Mwarabu ameakanyaga kwanza, kaja wakati kwanza wa neema ya mvua, alafu inadondoka, alafu mtu atoke mtu mjomba kagusa kayajichanganya.
Bwana, asante sana.
Eh bwana, nashukuru sana.
Nikutakia mchezo mwema.
Eh bwana, hamna shida.